Online TV.
Hayupo wa kunizuia kufanya kazi hapa na hajazaliwa, na sitakuwa tayari kumsikiliza mtu yoyote ambaye atataka kunikwamisha kwenye kuhangaika na shida za watu. Maana kuna wengine wanatangaza eti kwamba watamweka mbunge ndani. Mie hivi unamweka mbunge ndani kwa kipi na kwa sababu gani? Bado vita ni kubwa. Zamani tulikuwa tunapigana vita na wapinzani, sasa hivi tunapigana vita na wana viongozi wenzetu ambao kazi yao ni kuhakikisha mbunge wa jimbo hafanyi kazi yoyote, kitu ambacho mimi naapa kwa Mungu siwezi kukubali. Hizi ziara ambazo nilikuwa nafanya juzi tu hapa, ukifuatilia utaona miongoni mwa viongozi wa wilaya na mkoa wamekuwa wanawakataza wataalamu wasiende kwenye ziara ya mbunge. Lakini nashukuru Mungu, wataalamu kutoka mamlaka ya maji AUSA walishiriki kwenye ziara pamoja na vikwazo vingi walivyokuwa wanapatiwa. Wataalamu kutoka TANESCO walishiriki pamoja na vikwazo vyote. Wataalamu kutoka TARURA pia walishiriki. Lakini wako baadhi ya wataalamu kutoka jiji la Arusha. Kuna kipindi tulikuwa tunafanya ziara, tulikuwa kwenye kata ya Terat na mheshimiwa diwani wa Terat yuko pale. Tupo kwenye mkutano na wananchi, mkutano wa hadhara. Mkurugenzi wa halmashauri anawapigia wataalamu waondoke kwenye mkutano wa mbunge ambao wanasikiliza kero za watu. Hayo mambo yanakwamisha juhudi za kuhangaika na shida za watu. Nataka niwaambie, katika watu ambao ni wavumilivu, mimi ni mvumilivu sana. Mkiangalia safari yangu ya kugombea ubunge, mkiangalia vita nilizopigwa, mkiangalia mpaka hatua ya uteuzi niliyofikia, bila Mungu na Rais Magufuli, mimi leo nisingefika hapa leo. Kwa hiyo nitumie fursa hii kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu kumshukuru sana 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 Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Kwangu amekuwa ni zaidi ya mwenyekiti wa chama, amekuwa ni zaidi ya mzazi, amekuwa ni zaidi ya rais. Mambo aliyonitendea sitayasahau kwenye maisha yangu. Maana vita ilikuwa kila kona, fitina zilikuwa kila kona, lakini Rais Magufuli alisimama na mimi.
Mimi nilikuwa Chadema kweli, nilikuwa na suasua, lakini kwa hili mheshimiwa umenimaliza kabisa. Sitaki, yani kuna bendera hata iko nyumbani nitaenda kukupa mheshimiwa. Na makabrasha yao nitupe zote kabisa. Maana tangu nimemchagua Lema mpaka leo, mpaka juzi hajawahi kanyaga hapa kusema hata asante. Mheshimiwa mbunge, hili umenimaliza. Ukinisikia, yani mtu hata akisikia tena nina kitu chochote cha Chadema. Yani sijui nikwambie.
Furahia sana ndani ya mioyoni mwetu baada ya kukuona. Unaona uzee wangu hapa nilipo mimi. Wazazi wangu wamenileta hapa Terat nikiwa na miaka 7. Wa viongozi watatu ndiye amekuja kutumwagilia hii maji kidogo tulionayo sasa hivi hapa. Ndugu Kinana, Felix Mrema na Julius Ole Sakeya. Sasa baada wa kina Lema alipoingia, basi maji kahama moja kwa moja ikaenda mlimani. Viongozi ambayo imechaguliwa na shetani. Viongozi ambayo imechaguliwa na shetani.
Mimi nataka niwaambie, kila siku nikiongea na diwani wetu Julius, miongoni mwa mambo anayoyazungumza ni kuhusu swala la umeme kwenye mtaa huu wa Olepolos. Ukiongea na mwenyekiti wa mtaa anasema sisi tukose vyote tupate kwanza mwanga. Tukitoka kwenye giza tunaenda kwenye mwanga, tunajua mengine yatakuja. Ukiongea na viongozi wa chama, mwenyekiti pale na katibu wake na kamati yao ya siasa, wanasema hivi, na sisi ni sehemu ya Arusha. Kama ni sehemu ya Arusha, kwa nini hakuna umeme? Sasa nataka niwaambie kile kilio kimesikika. Magufuli amesikia kilio chenu, na ndio maana meneja leo amekuja mwenyewe hapa, atawaambia lini hapa mtapata umeme. Na bahati nzuri tumeomba fedha kwa ajili ya masuala ya umeme. Tumepata fedha kiasi cha bilioni 2. Tutakwenda kusaidia umeme kwa asilimia zaidi ya 90 kata hii ya Terat, kata ile ya Olmot, maeneo ya Moshono na maeneo mengine kidogo, lakini asilimia kubwa tutaileta hapa Terat.
Pamoja na kata ya Olmot ambazo bado zina hali tofauti na maeneo mengine. Ndio kata ambazo mpaka leo tunapozungumza kuna mitaa haina umeme kabisa. Lakini nataka niwaambie kwa swala la umeme, nendeni mkalale usingizi, hiyo shughuli imeisha.
Kama alivyo.
Ziara hii ni ya mbunge, na mimi kwa historia nilionayo kwa jiografia ya jimbo letu la Arusha, hatukuwahi kupata mbunge wa sampuli hii. Ninyi ni mashahidi, na hata leo mimi sikuwa hata na sababu sana ya kuja. Tulikwisha maliza kazi, mimi ninachotakiwa ni kukaa ofisini kufuatilia vile vitu anavyofanya, walivyoeleza wananchi, tulivyoomba wananchi, anavifuatilia. Lakini mimi nimshukuru sana mbunge huyu, ni mbunge wa mfano. Tangu amechaguliwa, mbunge mwingine ingesema akatafute sehemu apumzike kwanza, aje baada ya miezi 6 au mwaka mmoja. Lakini naamini amechaguliwa hata hajaapishwa, ameanza kazi. Nafikiri mliona, hata kama sio kwenye kata ya Moshono, si ndio?
Ndugu wananchi, kama walivyosema viongozi hapa, leo tumekuja kwenye ziara yetu ya kazi. La kwanza ni kuhusu umeme, na baadaye tutawapa nafasi wote watasema. Mmeniambia watu wa Mtoni kuna eneo limeachwa kama kisiwa, mmeshakuja mkapimiwa mara nyingi, lakini hakuna matokeo yaliyoonekana. Tumekubaliana na watu wa TANESCO kwa kuanzia ndani ya wiki hii walete angalau nguzo 40 za kuanzia, ili baadhi ya watu wachache wakati wanapata umeme na sisi tupate muda wa kwenda kujenga hoja kule mbele ya safari, ili zije nguzo nyingine nyingi zaidi. Lakini tumeomba fedha nyingine nje ya budget kiasi cha bilioni 2 ambazo tayari zimeshapitishwa na wahusika wake wanatakiwa waje kuanzia mwezi huu wa kwanza. Baada ya hapa tutakwenda kuongea nao, kwa sababu kwa mujibu wa ratiba walisema watakuja kuanzia leo. Kwa mara baada ya hapa tutawapigia simu tujue wamefika wapi, na nimekubaliana na TANESCO hizo bilioni 2 zitaenda kwenye kata tatu: kata ya Olmot, kata ya Telat pamoja na kata hii ya Moshono, hasa eneo hili la Mtoni. Kwa hiyo mimi niwatoe hofu kwenye swala la umeme kwa kushirikiana na diwani wetu wa kata, kwa kushirikiana na mwenyekiti wetu wa mtaa. Ni masuala ambayo tunakwenda kuyafanyia kazi, na mimi naomba wananchi mtuamini, mtakwenda kuona mabadiliko makubwa sana kwa vitendo ndani ya muda mfupi. Uchaguzi wa mwaka jana haukuwa mwepesi, shughuli ilikuwa pevu kidogo. Kwa hiyo tunataka tufanye kazi kama tukipewa uhai huko mbeleni, tusiteseke kama tulivyoteseka kwenye uchaguzi uliopita. La pili, mmesema kuhusu maji. Nimesema kwenye mitaa ambayo nimeshapita ya kata hii, kama kuna kata ina shida kubwa ya maji ni kata ya Moshono. Mitaa yote niliyopita vilio ni vingi. Tunakwenda elekea ni kati kule, lakini nimeshapigiwa simu na wananchi, nimeshatumiwa ujumbe na wananchi, wanasema kabisa wao kwa upande wao, wengine mpaka wana miezi 6 hawajawahi kuona maji. Hapa leo mmetuambia kuna watu wana mwezi hawajaona maji, wengine wiki 2 hawajaona maji. Kwa hiyo changamoto ya maji kwenye kata hii ya Moshono, kwenye mitaa yote 9, nataka niwaambie ni changamoto kubwa sana. Tunafahamu serikali ina mipango ya kutatua changamoto ya maji kwa jiji zima la Arusha. Tunao mradi mkubwa wa maji wa bilioni 520, lakini hile ni mipango ya muda mrefu. Wakati tunasubiri mradi mkubwa ukamilike, leo tunaishije? Na serikali hii nataka niwaambie, imetafuta maji hapa mjini imekosa kwa sababu hakuna chanzo. Imebidi kutafuta maji kutokea Kilimanjaro. Sasa hivi kuna bomba kubwa linatoka Kilimanjaro, kuna visima vimechimbwa kule kwa ajili ya kuleta maji hapa. Kazi imeshakamilika kwa 80%, bado 20% ambayo wametuambia wanatarajia itakamilika mwishoni mwa mwezi wa 4. Na tayari kwenye kata hii wameshajenga matanki mawili, tanki moja la lita milioni 1 na jingine la lita 500,000, ambayo sasa bomba likishaunganishwa hii changamoto ya maji huku itakuwa ni historia. Ambacho nimezungumza nao, tunaishije Kabla ya kufika mwezi wa 4 mwishoni na mwezi wa 5, sasa hivi kuna mpango gani wa muda mfupi? Wametuambia kwanza chanzo cha maji ambacho tunakitegemea kwenye kata hii ni chanzo cha Machali, na uwezo wake ni kuzalisha maji lita 12,000 kwa siku, lakini mahitaji ya kata nzima ni zaidi ya lita 50,000 kwa siku. Ni kwamba hata wafanye miujiza namna gani, yale maji hayawezi kutosha kuhudumia watu wa kata hii. Ambacho tumekubaliana sasa kama njia ya muda mfupi, kwa sababu ilibidi baada ya kukutana na changamoto kwenye mitaa mingine tulioanza nayo, tukae nao tuseme sasa tunatafutaje majawabu ya muda mfupi. Wako baadhi ya viongozi wametushauri ambao ni wenye viti wa mitaa, diwani huyu pamoja na viongozi wengine wa serikali na viongozi wa chama kwenye ngazi zinazohusika. Wamesema wakati tunasubiri ule mpango, kuna mawazo walitupatia ya namna ya kupunguza kero hiyo kwa muda mfupi. Yapo maji ambayo watu wa Ausa wameyatoa kutoka Nduluma ambayo yameshafika mpaka Boma Siara. Tulichowaomba sasa, kipindi hiki tunasubiri mradi mkubwa, watoe bomba jingine kutoka Boma Siara waje waunganishe kwenye mfumo wa maji yale yanayotoka kule Machali ili yaweze kuingia kwenye kata ya Moshono. Wakifanya hivyo, maana yake kiwango cha maji kitaongezeka, makali ya mgao yatapungua. Na nimewaomba watuambie hiyo kazi itakamilika ndani ya muda gani. Wametuambia toka jana kwamba hiyo kazi itachukua wiki 3, itakuwa imekamilika na tutaanza kuona mabadiliko makubwa ya shida ya maji kwenye eneo hili. Mimi ombi langu kwenu wananchi, naomba tuendelee kuwa watulivu. Hilo jambo tunalifahamu, na mimi mwenyewe nitafanya ziara hapo bomba lilipoishia. Nataka nikashuhudie, nikaone ndani ya hizo wiki 3 wanaanzaje huo mchakato, bomba zinafika lini, na tuanze kuona matokeo ya maji kwa wananchi hapa haraka iwezekanavyo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.